Muda wake wa kukaa Simba ukiisha ataondoka kama walivyoondoka wachezaji wengine. Hilo wala sisi hatuna mashaka nalo. Simba Sports Club tumemuuza mfungaji bora wa msimu uliopita, tumemuuza mtoa asisti bora wa msimu uliopita, tumemuuza mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC wa msimu uliopita. Tunahofia kumuondoa nani ndani ya timu yetu muda wake ukifika. Kwa sisi wala hatuna mashaka na wenyewe, wala wasijitekenye tekenye, wala wasikae wanawashwa washwa. Kama wanamtaka wamsubiri, watamchukua tu, yani watampata tu, alafu baada ya muda watamwacha tu. Yani hilo ndo jambo ambalo sisi tuna uhakika nalo na imeshafanyika hivyo. Tuanze kutaja majina wale kwenda wakawashindwa wakarudi.
Hebu taja.
Msitaje. Kwa wala sisi hatuna mashaka. Wao kama wanamtaka, wana mambo mawili wanatakiwa kufanya. Kwanza wasubiri dirisha, wasubiri usajili ukifika, twende tukapambane sokoni. La kwanza. La pili, walete ofa. La tatu, wasubiri sisi tuachane nao. Sisi wala hatuna mashaka, yani sisi wala hatuna mashaka ndugu zanguni.
Yaani kumbe hamuhofii kabisa.
Mchezaji wetu kuondoka. Hii ni Simba Sports Club.
Ni kuondoka tu au kwenda huko?
Popote kule. Kwani hao huko wameenda wangapi? Kwenye hii kipindi cha miaka mitatu tu wangapi wameshaenda mpaka hivi sasa?
Wapo.
Zaidi ya watu.
Na nini kimetokea?
Wanaendelea kucheza.
Wapo baadhi wanaocheza, wapo ambao wamerejea kwenu, lakini pia wapo baadhi
Kule si amerejea kutoka kwingine kule.
Kwa hiyo wala msio na wasiwasi ndugu zangu. Sisi hata kuwapa tunaweza tukawapa.
Bure.
Nyinyi huyu si mnamtaka?
Bure.
Si mnakosa raha mpaka mumpate, tunaweza tukawapa, wala sisi hatuna shida.
wasalimia tu watu.
Bana mchukueni bana,
Wasalimia. Wakiongea vizuri na nyinyi.
miezi yao 8 tu washatoto wamemwacha, wamemrudisha au wamempeleka nani Manyoni. Yani sisi tuna shida. Yani sisi hatuna shida hata kidogo. Na mimi niwaambie kitu kimoja, yani wasifikiri kwamba wanatuumiza ama wasifikiri kwamba wanatutingisha ama wasifikiri kwamba kuna namna wanatuvurugia utulivu wetu kwa kuwa wanamtajataja Mpanzu ama kwa kuwa wanamtakataka Mpanzu. Sisi wala hatuna mashaka hata kidogo, tunaweza tukawapa hata bure Mpanzu.
Mara moja.